Nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Ni tangazo lililotikisa nchi ya Tanzania na kumaliza wiki kadhaa za ati ati kuhusu aliko rais huyo wa tano wa Tanzania ambaye hajaonekana tangia Februari tarehe 28 mwaka huu.
Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete.
Kulingana na makamu wa rais Samia Suluhu Hassan, Magufuli alilazwa Machi 3 katika hospitali moja jijini Dar es Salaam kwa matatizo ya moyo.
Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta.
Rais huyo ambaye alitambulika kwa jina la kiutani kama Jembe kutoka Chato alizaliwa mwaka 1959 katika kijiji cha Chato kaskazini magharibi mwa Tanzania. Kabla ya kujitosa katika ulingo wa siasa, Magufuli aliwahi kuhudumu kama mwalimu wa hisabati na kemia, kisha baadaye akafanya kazi kama mkemia wa viwanda katika kampuni ya kumudu pamba la Nyanza, eneo la Mwanza kaskazini mwa Tanzania. Alijitosa katika ulingo wa kisiasa alipoteuliwa bungeni mnamo mwaka 1995 ambapo alihudumu kwenye baraza la mawaziri nchini Tanzania kama naibu waziri wa kazi kutoka mwaka 1995 hadi mwaka 2000. Akahudumu kama waziri wa kazi tena kutoka mwaka huo 2000 hadi mwaka 2006. Akahudumu kama waziri wa ardhi na makazi ya watu kutoka mwaka 2006 hadi mwaka 2008. Akahudumu kama waziri wa mifugo na uvuvi kutoka mwaka 2008 hadi mwaka 2010 na mwishowe akahudumu kama waziri wa kazi kwa mara ya tatu kuanzia mwaka 2010 hadi mwaka 2015 alipochukua hatamu kama rais wa Tanzania.
Hii hapa nakupa, lakini ole wako ukiila, ndugu yangu, wafa.
Aliweka mikakati ya kupunguza bei, alipunguza usafiri wake wa bara na pia usafiri wake katika vikao vya wajumbe wa bara. Kwa mfano, alipunguza mkutano wa wajumbe wa Jumuiya ya Madola Uingereza hadi 4 kutoka 50. Zaidi ya hayo, alielekeza pesa zilizonuiwa kuwa za vyakula vya jioni ama sherehe za umma kuwa za kuwasaidia wasiojiweza na wagonjwa. Magufuli pia alipunguza mshahara wake kutoka shilingi milioni 1.5 kila mwezi hadi 400,000 pekee.
Kwa hiyo kandarasi alitakiwa awe hapa. Kwa hiyo waziri, huyu contractor aanze kukatwa pesa za kuchelewa kukabidhi mradi.
Na akawapunguza mawaziri hadi 15 ikilinganishwa na 30 waliohudumu katika baraza la Rais Jakaya Kikwete.
Na mara nyingi Watanzania huwa wana tabia ya kukumbuka ukishakufa. Wanakuambia pengo lake halitazibika.
Rais Magufuli hata hivyo alikashifiwa vikali kwa jinsi utawala wake ulivyoshughulikia janga la virusi vya korona, wakati mmoja akisema kuwa hakukuwa na korona Tanzania.
Ninajua hiyo ndio itakuwa sadaka yangu ya Watanzania, ili kusudi hata nikienda huko mbinguni siku moja Mungu atakaponihitaji akanichague kwamba wewe ulikuwa kiongozi mzuri, unaweza ukawaongoza hata malaika polepole.
Rais Magufuli ameacha mjane Janet Magufuli na watoto wawili.